Na mtazamaji, kwa sasa tunavuka moja kwa moja hadi katika mahakama ya Milimani ambapo tumekujuza kwamba hii leo gavana wa Meru Kawira Mwangaza amepata afueni baada ya mahakama kuu ya Milimani kusema kwamba asalia afisini ndani ya siku 120 kesi isikilizwe na inaweza kuamuliwa wakati wowote ndani ya siku hizo. Mawakili wake Elias Mutuma na Elisha Ongoya wakifanya kazi hiyo ya kumtetea baada ya kutimuliwa Agosti 12 na Seneti. Tuvuke moja kwa moja hadi mahakama ya Milimani ambapo watu wa Kawira Mwangaza naye mwenyewe wanazungumza baada ya maamuzi haya ya kama dakika 20 zilizopita hivi.
Orders and also on the application by the Senate to discharge the conservatory orders that were issued on 21st of July this year. So the court has proceeded and confirmed those orders, but also it has proceeded and given very stringent directions on the timely disposal of this matter. So we intend to comply with those directions. But as of now, the position is that the governor of Meru remains to be Honorable Kawira Mwangaza. She will continue discharging her duties until such a time when judgment will be delivered on merit. Thank you.
Mi nitaongea kwa Kimeru. Kama ni Kimeru ni sawa.
Bwana, ongea na Kiswahili.
Oh, thank you. I will talk with both languages. They are all our languages. Let me start with the English. Okay, sawa.
Ongea.
Okay, I'm so happy today. I want really to thank our court and also our people for support. Now, I believe that the days that we have been given, we will comply with the court, and I believe that whatever God has given to a person, none can take it from that person. So I believe even after 100 something days, God will still give us a miracle, and that is my faith. Thank you.
What do you tell your supporters who from actually those from Meru who have been watching and are now happy that you're still in office?
Mine is to thank my supporters. So many have been praying for me, and I believe their prayers have been answered. God bless you all, especially mamas from Meru County.
Well, I think this is the best Christmas gift the Meru County people have received or were hoping to receive, to have their governor back for another 120 days as a petition awaits to be concluded. And I think it's also a big win for the entire country, because this matter was, the decision on this matter was going to affect not just the governor of Meru County, but the entire country in terms of the way matters are supposed to be decided concerning impeachment. We wish to thank the court for being bold and upholding the rule of law. That to us is very important because there was a lot of public attention in this matter, but the court was guided by the Constitution and the laws of Kenya. And we wish to thank the court for upholding the rule of law in this country.
Vernacular?
Meru, Kimeru. Cha gavana yake.
Where is Baite?
Naite. Wako hapa.
It's not even read. Okay, ibwega itugucokeria nkatho Murungu nontu bwa kanya kangi karia atwaga guserve Meru. Nkwenda kuga ibwega nontu bwa igamba riria mwathani.
Na mtazamaji, huyo ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza pamoja na kikosi chake cha mawakili wakiongozwa na Elisha Ongoya, Elias Mutuma na wengineo ambao wamejitokeza pale kuzungumzia furaha yao ya mambo yalivyokuwa baada ya uamuzi wa leo. Hata hivyo bado wako na kibarua, maana kesi hiyo haijaamuliwa kikamilifu. Huu ni uamuzi shikilizi tu awe afisi.